Kwa kiwango chako ulichokionyesha leo unawapasha nini?
Ya, leo kwanza wachezaji wote wa Simba jumlisha mashabiki wake leo wamekuwa na kiwango cha 100%. Kila mchezaji hii leo alikuwa na performance ya hali ya juu sana, na nilisema ya kwamba hizi ndizo mechi ambazo wana Simba, wachezaji wa Simba wanakwenda kuonesha ubora wao katika zile nyakati ambazo Simba inahitaji ushindi ambao ndio option pekee, ndiko ambako nakwenda kuona ukubwa wa wachezaji wa Simba. Wachezaji wa Simba wanapenda mechi kama hizi, mechi za kimaamuzi, mechi za kikubwa, mechi za kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Ndio mechi ambazo utaona ubora wa mchezaji mmoja mmoja wa Simba. Na hii leo tumeona performance ya hali ya juu sana kuanzia kwa Manula mpaka kwa mchezaji wa akiba. Hii leo walikuwa na kiwango cha juu sana. Lakini wacha niwaambie kitu kingine ambacho pengine mnajua ama mmejisahaulisha. Aishi Salum Manula anaondoka na clean sheet ya tatu ya Champions League. Hii sio clean sheets ya ndani yake kuna umeweka hapa kuna Hefu, kuna Prison, sio kuna nani. Hii ni clean sheet ambako kuna Vipers, kuna Horoya. Mwanaume anaondoka na clean sheet, mchezaji bora wa mwaka wa BMT Aishi Salum Manula.
Ahmed, mlikuwa katika hatua ya makundi msimu huu.
Tunaamka saa ngapi kesho?
Simba alikuwa anafunga goli moja mnashikilia moyo. Goli moja mnashikilia moyo. Leo labda management na viongozi waliwaambia nini wachezaji?
Unajua watu wanashindwa kuelewa, kila mechi inakuwa na mipango yake na kila mechi inakuwa na ugumu wake. Mechi ya Vipers tulipata goli moja kutokana na ugumu vile vile wa Vipers, akaziba mianya tukapata goli moja, na kimbinu tukasema hili hili moja tulilinde litupeleke hatua inayofuata. Mechi hapa nyumbani hivyo hivyo, Vipers naye alikuwa very aggressive kwa sababu alikuwa anahitaji kufufukia kwenye kundi letu. Mechi ikawa ngumu, tukachukua goli moja, alama tatu. Mechi ya leo pamoja na ugumu wake, lakini Horoya alikuwa anajifungua kwa ajili ya kutafuta mabao, sababu hii ndio mechi ya kuamua hatima yake. Japo ana mechi nyingine nyumbani kwake dhidi ya Vipers, lakini naye vile vile alihitaji kumaliza kazi hapa Benjamin Mkapa, akienda kwake aende akatafune halua. Bahati mbaya akaikuta Simba ipo kwenye ubora wa hali ya juu. Kila nafasi ambayo tulikuwa tukipata tunaitumia. Lakini katika mechi ambazo tulikuwa tunapata goli moja moja, tulikuwa tunatengeneza nafasi nyingi, magolikipa wanakuwa nyota wa mchezo. Tazama mechi ya Vipers, namna ambavyo golikipa wa Vipers alivyofanya save nyingi za hatari. Kama angekuwa golikipa mchovu mchovu, manake zilikuwa zinaingia za kutosha. Hii leo kila nafasi ambayo tulikuwa tukiipata tunaitumia vizuri, ndio maana zimeingia bao 7. Hizi bao 7 ni za Champions League, ni goli 7 za kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Afrika nzima hii leo imetetemeka, Afrika nzima hii leo imeshtuka, Afrika nzima hii leo imeogopa. Mamelodi na ubora wao wote wameishia goli 5, mnyama akamtandika mtu goli 7.
Mlikuwa mkibezwa katika mchezo wenu wa mwisho wa NBC kumpiga Mtibwa 3. Inaonekana kama ilikuwa timu dhaifu. Leo umefanya hivyo kwa Horoya.
Yes. Na ndio maana sisi kabla ya mechi huwa tunauliza huyo tunayekwenda kucheza naye ni kibonde au anajua, ili tujue kabisa tunakwenda kucheza na mtu gani kulingana na wataalamu wetu hapa nchini. Vipers kabla ya kucheza naye tuliambiwa ni timu hatari. Tulivyompiga mbele nyuma tukaambiwa kibonde, tukasema haya. Haya Horoya, wakasema Horoya timu hatari, timu nzuri, yeye na wachezaji warefu, yeye. Tukasema sawa, tumemnywa 7 hii leo. Hat-trick ya mwamba Clatous Chota Chama, Kanute anaweka 2, hatari kweli kweli.
Pesa za mama leo Ahmed Ally.
Milioni 35, 7 mara 3.
Kwanza mmekopwa, zimekuja zote?
Zimekuja. Mama anakopwa.
Tumeona kuna muda zimeshuka chini
Na baada mzigo kuwa mzito ukawa unamhelemea ndugu yangu Gerson Msigwa pale jukwani, akasema leteni kapu la magoli. Tukashuka chini.
Hili hapa, hili hapa.
Tukachukua kapu la magoli tukampelekea mheshimiwa Msigwa, tukamwambia ule mzigo wa 35 milioni weka humu, ikawekwa pale. Kwa hiyo kusema kweli tumefurahi sana.
Sio tu kwamba tumepata fedha ya mama, lakini Simba imetimiza malengo yake.
Consistency ya Jean Baleke imeendelea, alifunga hat-trick na leo pia amefunga goli mbili. Ni kitu gani ambacho kocha ambacho alikiona game ya leo akaanza?
Jean Baleke, sababu pekee ya kuifanya Simba tumtoe TP Englebert Mazembe dirisha dogo la usajili aje afanye kazi ambayo anaifanya Simba hivi sasa. Tulimleta aje atufungie magoli kwenye Champions League. Tulimleta aje aipeleke Simba katika hatua za mbele, na kweli amefanya kazi yake kwa ufanisi na ubora wa hali ya juu sana. Huyu ndio Jean Baleke. Ametupa kile ambacho kimetufanya sisi kumwamini na kumleta Simba Sports Club. Anafunga goli mbili hii leo, safi kabisa. Bado kazi hajamaliza, ana wajibu na jukumu kubwa la kuipeleka Simba mbele zaidi.
Simba sasa haiangalii tena robo finali. Wanasema, nimezungumza nao, wanakwambia wanaitamani na wanaitaka nusu finali. Semaje, toa tamko.
Kabla ya kwenda kwenye tamko, kwanza hii leo mmeona mbinu za Robertinho. Yes, tangu tumeanza hajawahi kucheza pacha ya Kibu na Baleke, lakini mwalimu ameangalia kuna hawa watu wawili wana potential nzuri, amewapa nafasi, wamemlipa. Lakini kama haitoshi, mwalimu Pep Guardiola Juma Mgunda ametoka kuongeza maarifa pale Tanga, ametoka kuongeza ujuzi kwenye kozi yake, amekuja amechanganya na utaalamu wa Robertinho. Hii leo kwa mara ya kwanza tumeiona Samba Loketo kwenye Champions League, yani mchanganyiko wa samba na mchanganyiko wa boli tembee, tumeiona Samba Loketo. Lakini kama haitoshi, pira Dubai.
Pira? Wana Simba sasa wanatamani kusikia lolote weekend leo. Wape
Kwanza haturudi nyumbani hii leo.
Moja.
Kila mtu atokomea na akoweza.
Kama wana familia.
Tutajuana, familia tutaikuta tu. Tutakutana jioni majira ya saa 9, tunarudi majumbani kwetu tukiwa tumechoka kweli kweli kwa kushangilia Simba yetu. Kwa hiyo wana Simba hii leo semaji lao nawapa ruhusa waende wanakoenda, nyumbani watarudi asubuhi.
Shukrani sana.
Unaamka kati hujalala? Unaamkaje?
Mama.